Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya skonzi. Na hivi ndivyo skonzi zetu zitakavyofanana. Skonzi hizi ni tamu sana na natumai mtazipenda kabisa. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu, nimetumia maji kikombe kimoja na robo, maji ya vuguvugu, hamira vijiko 3 vya chai, sukari vijiko 3 vya mezani. Utachanganya vizuri mchanganyiko huu, alafu utaufinika kwa muda wa dakika 10 ili upate kuumuka. Okay? Baada ya dakika 10 hamira yetu imeumuka vizuri kama mnavyoona. Kwa hivyo sasa utaumimina katika bakuli ambayo utakayokandia unga wako. Alafu utaweka maziwa ya unga vijiko 3 vya mezani, chumvi robo kijiko na unga wa ngano vikombe 4. Mimi hapa nimetumia measuring cups kama mnavyoona, vikombe 4. Alafu sasa utaanza kukanda unga wako kwa muda wa dakika kama 7 hivi ama 8 kama unatumia mkono. Kama unatumia mashini utaukanda kwa muda wa dakika 3 peke yake, kwa sababu hapa hatutaki unga tuukande sana. Kwa hivyo utaukanda kwa mashine dakika 3 kama hivi, alafu unga wako itakuwa upo tayari na tutaufinika tuuache kwa muda wa dakika 15 hivi, 10-15 hivi ili upate kupumzika yani. Baada ya hapo sasa tutakuja tuendelee tena na process ya pili. Okay? Baada ya dakika 15 nafungua unga wangu, naona umeumuka kwa sababu hamira yangu ilikuwa ni kali, lakini hakuna shida. Kwa hivyo sasa nitaweka siagi vijiko 4 vya mezani, alafu nitaendelea kuukanda unga wangu kwa muda wa dakika 3 tena ili siagi ipate kuchanganyikana vizuri hadi ipotee. Na kama itakuwa unatumia mkono utaendelea kukanda hadi siagi itakapopotea. Utatumia kama dakika 7 ama dakika 8 hivi. Utakanda vizuri hadi siagi yote ipate kupotea. Baada ya hapo sasa utachukua mafuta upake katika bakuli yako vizuri ili huu unga ukiuweka usipate kushika wakati umeumuka. Ukipaka mafuta hivi ama siagi uwe na kusaidia sana. Alafu utafinika unga wako hadi uweze kuumuka. Okay? Baada ya nusu saa kuja kufungua unga wangu umeumuka vizuri sana kama hivi mnavyoona. Kwa hivyo nitachukua pani ya kutengezea scones, yani ya kubekia skonzi. Utaipaka pani yako vizuri, utaipaka siagi yako ama kama utapaka mafuta ni sawa. Alafu sasa hapa utatengeza madonge ya skonzi yako, na uhakikishe madonge haya usiyapange karibu sana, uache nafasi kidogo ndo wakati yakija yakifura tena yaweze kushikana kwa uzuri kabisa. Na mimi sikutumia unga wote, nilitumia unga nusu ambapo nilitengeza skonzi 7 peke yake. Unga wangu mwingine niliuhifadhi katika mfuko, nikaweka katika friji ambapo nitakuja kuutumia siku nyingine tena nikiuhitaji. Kwa hivyo hapa nilitengeza madonge 7 ambayo nilipata skonzi 7, lakini kwa kipimo cha hii unga yanakupatia madonge 12, yani skonzi 12. Kwa hivyo hapa utafinika skonzi zako kwa muda wa dakika 10. Baada ya dakika 10 madonge yetu yameumuka vizuri. Sasa nitachukua maziwa robo kikombe, nitamwagia juu kama hivi, na pia utajaribu kuchukua brush upate kueneza eneza ili maziwa yapate kuenea kila mahali. Baada ya hapo tutaenda kuzibake kwa muda wa dakika 35 hivi mpaka 40 kwa moto wa 190 Celsius ama Fahrenheit.
Baada ya hapo sasa skonzi zetu mnaziona zipo tayari. Utachukua siagi tena utazimwagilia juu kama hivi ili zizidi kulainika na zizidi kupata utamu wa siagi. Yaani hapa ni utamu wa hali ya juu. Yaani hizi ni skonzi pamba yani. Sasa tunajaribu kuzitoa skonzi zetu, na mimi hapa hii pani sikuipaka mafuta vizuri kama mliona. Inatakana pani yako uipake mafuta yani vizuri sana, ikolee mafuta vizuri ndio zisishike chini. Mimi sikupaka mafuta vizuri ndio maana zimeshika chini kama hivi, alafu na kwa sababu nimemwagilia maziwa. Kwa hivyo hakikisha wewe unapaka mafuta chini ya kutosha ndio zisije kusumbua wakati wa kutoa. Kama mnavyoziona yani zinatoka vizuri, yani ni nyororo nyororo kabisa. Yani natumai mkijaribu hii recipe yangu mutapenda sana hizi skonzi. Yani hizi skonzi ni laini na ladha yake nakwambia utapenda wewe. Hizi skonzi zitakaa muda hata wa wiki bila kuwa ngumu. Laini laini kabisa. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mutajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi.